Kamba, naomba mjipange, wakimaliza tu wanaume mnaingia.
Mechi haikuwa rahisi kama tulivyokuwa tunadhani. Mara ya mwisho 2017 tuliwapiga goli 5. Wameimarika kidogo safari hii. Umeona timu yao wamekodikodi majeshi kidogo, lakini ndio hivyo wamesaidia kupata sare 1-1 dakika 90, baadaye wakaja kufa kwenye changamoto za penalty. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tuwapongeze waheshimiwa wabunge ambao wamewakilisha vizuri klabu yetu, na hii imedhihirisha kwamba kokote ambako Yanga yupo na huo mchezo ukamhusisha Simba.
Haya, tunaomba tujipange upande tujipange kamba
Zungumza Diarra kwa wakati huu, unazungumza golikipa bora zaidi barani Afrika, golikipa bora zaidi barani Afrika, na analithibitisha hilo kwenye michuano mikubwa ambayo inaendelea kule Ivory Coast.
Inaakisi ushindi, lakini sijui wameshavutwa wameburutwa. Tusubiri awamu ya pili.
Kwa hiyo nafikiri kwa Diarra kama kuna mjadala, naamini hautahusisha kiwango chake cha kucheza.
Na Mheshimiwa Kanyasu yeye ndo anaongoza safu ya Yanga.
Labda tuandae mashindano ya watu wanaweza kuvaa bukta kwa kulegezea, naita vijana, labda ije michuano hiyo, lakini kwa maana ya ubora wa golini sidhani kama
Kulegeza.
Dakika moja, dakika moja, nyosha mikono yako.
huo mjadala bado upo, umeshakufa muda mrefu sana. Mashabiki na wanachama wa Yanga, unapokuwa na wachezaji kwenye mashindano makubwa kama ya AFCON, alafu ukasikia mijadala ya watu inajadili kwamba wachezaji wako wanahitajika kwenda timu nyingine, kuna timu za Ulaya, timu za wapi, hiyo ni habari ambayo tuipokee very positive, tuipokee kwa furaha, kwa sababu tunaonyesha tunamiliki wachezaji wenye viwango vikubwa.
Haya, hii ni raundi ya pili sasa. Moja, kama unaweza kunywa maji unakunywa, dakika moja.
Ndio maana unaona wenzetu wamekwenda pia wamecheza kwenye mataifa yao, lakini taarifa pekee inayotrend kwao ni kupanda ndege kurudi nyumbani kuendelea na shughuli nyingine.
Haya, kamata kamba. Yanga regeza, Yanga mafuta zaidi, Yanga uko kwenu.
Ila sisi trending ya wachezaji wetu ni kutakiwa na timu nyingine.
Yanga rudisha.
Kwa hiyo ni habari njema kwetu.
Yanga bado, Yanga rudisha.
Na sisi kama club tumeshakuwa wazi toka msimu uliopita. Yanga sio gereza kwamba ukija ukifungwa huwezi kutoka. Ofa nzuri ikija na mchezaji akionyesha kwamba anataka kwenda, tutamruhusu, kwa sababu future ya club ya Young Africans haitegemei mchezaji mmoja, inategemea uongozi ambao tumeuchagua na kuweka madarakani.
Haya, sasa hii ni raundi ya pili. Raundi ya pili. Naam.
Kwa hiyo naamini ofa zikija, uongozi utazifanyia kazi na biashara itafanyika.
Studio, studio, studio. Studio, studio.
Shukrani.